Bana, mambo vipi mtazamaji wa Mtani TV? Ni siku nyingine, Jumatatu nyingine, watu wanapenda kusema ni Blue Monday. Bwana, kama ambavyo unaona nyuma ya screen hapo unaweza ukaiona picha ya Prince Mpumelelo Dube, mwana mfalme. Nyuma ya kamera ni Musa Kirumbirumbi, lakini tupo na Shabel Daniel. Shabel, mambo vipi?
Fresh kabisa.
Mambo yanaenda yako vizuri kabisa.
Kama kawa, tunamshukuru Mungu. Bisa bie.
Bwana, jana imepigwa game moja ya Ligi Kuu Tanzania Bara ambayo ilikuwa inawakutanisha Yanga ambao walikuwa kwenye uwanja wa KMC Complex wakiwakaribisha KMC. Tumeona, lakini gumzo kubwa ni performance ambayo ameionyesha striker wa Yanga Prince Mpumelelo Dube. Dakika amepata dakika za kucheza nyingi, lakini amekuwa na performance ambayo hairidhishi kwa kiasi kikubwa. Unazungumziaje performance yake ambayo ameanza msimu huu, lakini ni kama ameanza kupata changamoto kutoka kwa Andy Boyeli Bobwa?
Prince Dube msimu huu hajaanza vizuri. The same way ambavyo hakuanza vizuri msimu uliopita. Kwa sababu ukitazama kwenye takwimu, msimu huu amecheza mechi nne zote. Amecheza dakika zaidi ya 177 kwenye kikosi cha Young Africans. Msimu uliomalizika kwenye mechi nne za mwanzo pia ilikuwa ni hivi hivi, the same story ambayo inaendelea kama msimu huu imevyoanza msimu huu. Alicheza mechi nne pia msimu uliomalizika akiwa hajafunga goli lolote kwenye kikosi cha kwanza cha Young Africans. Na msimu huu hivyo hivyo amecheza mechi nne zote akiwa hana goli lolote msimu huu. Lakini msimu uliomalizika alikwenda hivi, lakini baadaye upepo ukabadilika kwa upande wake, akamaliza ligi na magoli 13 pamoja na assist 8. Msimu huu ni nini ambacho kitakwenda kutokea baada ya mechi nne pia kupita bila kufunga goli lolote? Ni swala ambalo wengi pia tunasubiri kuona likitokea. Je, ata fomu yake itachanganya mechi zinazofuatia ama fomu yake itaendelea kushuka kadiri mechi zinavyofuatia? Na tunafahamu kwamba baada ya mchezo uliomalizika jana, Young Africans wanafuatiwa na michezo migumu ambayo inafuata kwenye mashindano tofauti tofauti. Kwa mfano, akirejea baada ya hii wiki ya FIFA ya kimataifa, Yanga wanakwenda kuanza michuano ya kampeni zile za makundi za ligi ya mabingwa barani Afrika, na watakuwa na mchezo kule Zanzibar dhidi ya FAR Rabat kutokea nchini Morocco. Ni mchezo mgumu sana unapokwenda kwenye aina ya mechi kama hizi ukiwa na mshambuliaji wako kiongozi ambaye yupo out of form, hana confidence tena, kama ambavyo alimaliza ligi msimu uliomalizika, inakuwa ni tatizo. Lakini habari njema kama ambavyo umesema ni kwamba mtu ambaye aliletwa kama msaidizi wake, Andy Boyeli Bobwa, Tembo the Elephant, yeye jana amefanikiwa kufunga magoli mawili na inaonekana ni confidence boost kuelekea michezo migumu ambayo inafuatia, ukiachana na mchezo ambao umemalizika siku ya jana.
Maswali mengi yanaweza akawa na watu wanajiuliza nini ambacho kinamsibu Prince Mpumelelo Dube.
Nadhani kinachomsibu Dube ni amekuwa tu na hiyo kawaida ya kutokuwa anaanza ligi vizuri. Nakumbuka msimu ambao alianza vizuri ni msimu wake wa kwanza wakati anajiunga na Azam, mwaka nafikiri ilikuwa ni 2020, 19, 20, 20, 21 ndo alianza vizuri, lakini baada ya hapo amekuwa ni mchezaji ambaye anaanza katika gia ya chini, baadaye ana pick form yake, anachanganya changanya, baadaye labda injuries zinampata, anashindwa kumaliza ligi vizuri, anakaa nje hivyo. Amekuwa na hiyo changamoto. Ni mtu ambaye ana kawaida ya kuanza ligi katika gia ya chini, yani anaanza msimu akiwa out of form, anachanganya ligi ikiwa mechi zimechanganya katikati mwa msimu. Kwa hiyo ni tatizo ambalo ni yeye mwenyewe anajua shida iko wapi, lakini inawezekana pia ni issue pia ya kisaikolojia, kwa sababu mimi naamini benchi la ufundi la Yanga pia lina kazi ya ziada ya kumsaidia Prince Dube, kwa sababu kwa mchezaji wa kaliba yake, kwa records ambazo amewahi kuziweka hapa nyuma kwenye ligi yetu, na hichi ambacho anakipitia sasa hivi cha kushindwa kudeliver ama kufunga magoli kulingana na nafasi ambazo anazipata, ingekuwa busara pia kama benchi la ufundi la Yanga linaloongozwa na mwalimu wao mpya Pedro Gonçalves Wakaangalia namna ya kumprotect ama namna ya kumlinda huyu mchezaji, kwa sababu the way ambavyo anaendelea kumexpose, kumpa dakika nyingi kuanza akiwa out of form, ni kuendelea kumtengenezea mazingira ya pressure mchezaji na kuendelea kushusha zaidi confidence yake, hasa kama mambo yakiwa hayamwendei vizuri kwenye mechi ambazo anazicheza. Nafikiri njia pekee ilikuwa ni kumlinda, labda kumwanzisha nje, aendelee kujitafuta zaidi kwenye viwanja vya mazoezi, aendelee kuwork hard kwenye uwanja wa mazoezi, then taratibu taratibu kumpa minutes katika mazingira ambayo labda timu haina pressure kutafuta matokeo. Kwa mfano kama jana, unaona mbadala wake Andy Boyeli aliingia tayari Young Africans wakiwa wanaongoza, yani ile pressure haikuwa upande wake kwamba ni lazima deliver, lazima deliver, kwa sababu tayari Young Africans walikuwa wanaongoza kwa magoli 2-1. Kwa hiyo pressure haikuwa kubwa sana, demands za mchezo hazikuwa kubwa sana, tofauti na Dube ambapo mechi inaanza unaona Yanga wanataka kupata magoli, labda wapinzani wanarejesha. Kama jana mechi inakuwa 1-1, kipindi cha kwanza kinamalizika, mechi inakuwa inaonekana ni 50-50, mechi tough. Kipindi cha pili wachezaji wanatakiwa waingie wa deliver, na yeye anakuwa ni mmoja wapo kama mshambuliaji kiongozi, anashindwa, pressure inakuwa ni kubwa, anashindwa kudeliver. Kwa hiyo ingekuwa kwa mfano jana vice versa, labda anaanza Boyeli, labda kipindi cha pili timu tayari imeshapata matokeo, anaingia Prince Dube akiwa amerelax kiakili, akiwa ile burden ama mzigo wa kudeliver unakuwa sio mkubwa kwenye kichwa chake, hafikirii sana, overthink baadhi ya maamuzi yake mbele ya lango, ingemsaidia zaidi. Nafikiri ni tiba ambayo anahitaji kuipata kwenye michezo ambayo inafuatia. Wasimpe pressure kumwanzisha wakiwa na matumaini kwamba anaweza akafunga akafunga akafunga. Wachezaji pia ni binadamu, huwezi jua anachokipitia yeye kichwani mwake, labda pengine ni swala ambalo tunaweza tukaliona labda ni swala la kimpira zaidi, kumbe ni swala pia ambalo linatoka katika familia yake, mke, labda watoto. Kuna changamoto ambazo anapitia ambazo sisi wenyewe hatuzijui. Kwa hiyo ni Young Africans wenyewe kukaa benchi la ufundi kumsaidia kuangalia namna ya kumlinda na hizi spotlight na maneno ya mashabiki, lakini pia kama kuna viongozi wanaweza wakakaa naye chini wakasikiliza changamoto zake ambazo anazipitia sasa hivi. Lakini mimi ninachokiamini ni kwamba Prince Dube bado ni mchezaji mwenye uwezo wa kuisaidia Young Africans, japokuwa kwa sasa hivi yupo out of form. Naamini ni aina yake ya hichi ambacho anakipitia sasa hivi, mimi binafsi nimekizoea na naamini ni swala la muda tu, anaweza akarejea katika fomu yake kama ambavyo aliweza kurejea msimu uliomalizika. Hakufunga kwenye michezo minne ya mwanzoni ya ligi, lakini baadaye alipick up fomu yake, ilikuwa ni habari nyingine tofauti.
Wapo ambao wanaamini ni kama graph ya Prince Mpumelelo Dube sasa imefika kwenye peak na taratibu inaanza kushuka. Wanaamini sasa Andy Boyeli anapaswa kuaminiwa na kuchukua nafasi ya Prince Mpumelelo Dube.
Ya, inawezekana hivyo kama nilivyozungumza. Andy Boyeli ni mshambuliaji ambaye si wa viwango vikubwa kuzidi Prince Dube, lakini huyu ni typical striker ambaye zikitengenezwa nafasi haogopi kujionyesha na kuzitumia. Tumeona jana kwa mfano katika mazingira ya pressure aliomba mpira wa penati kujaribu kuitafuta confidence yake, akafunga pia goli lingine dakika za mwisho kabisa. Hii inakuonyesha ni mtu pia ambaye anahitaji nafasi aweze kuonyesha kile ambacho kimemfanya aletwe katika kikosi cha kwanza cha Young Africans. Kwa hiyo wakati mwingine sasa ni jukumu la mwalimu nini ambacho anakiona katika uwanja wa mazoezi, uchezaji wake Andy Boyeli unaweza ukaendana na wachezaji wenzake ambao anaanza nao kwenye eneo la ushambuliaji, ama namna ambavyo ana bond, namna ambavyo anachanganya ama anaunganika pia na wachezaji wenzake na vile ambavyo anaweza akadeliver. Kwa hiyo Boyeli pia ni kipindi ambacho pia naye anahitaji kupewa nafasi, kwa sababu tayari kwa mfano amefunga magoli mawili kwenye mchezo wa jana dhidi ya KMC. Anahitaji mwendelezo, anahitaji kuendeleza hii rhythm, kuendeleza momentum ambayo ameonyesha kwenye mchezo wa jana, lakini haiwezi kuwa guarantee kwa sababu tumeona kwa mfano kwenye mchezo wa ligi uliopita Young Africans ambao walicheza kabla ya jana, alifunga Celestine Ecua goli zuri sana dhidi ya Mtibwa Sugar, lakini nilitarajia kwamba kwenye mchezo wa KMC mwalimu Pedro Gonçalves angeweza kumpa momentum ya kumwanzisha, kwa sababu alionyesha mchezo mzuri alivyoingia siku ile dhidi ya Mtibwa Sugar na kufunga goli zuri, lakini Ikawa ni tofauti. Hata jana aliingia akawa alitengeneza assist, lakini pia akatengeneza bao la Andy Boyeli la kwanza ambalo lilitokana na mkojo wa penalti. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kwa mfano Ecua angetakiwa kupewa momentum ya kuanza kwenye mchezo wa jana, kwa sababu alimaliza pia mechi iliyopita dhidi ya Mtibwa akiwa na kiwango kizuri, ikawa ni tofauti. The same pia kwa mtu kama Andy Boyeli. Jana amekuwa na game nzuri sana alivyoingia, unaweza uka expect kwamba mechi ambayo inafuatia ya kimataifa dhidi ya FAR Rabat, mwalimu anaweza kaampa momentum ya kumwanzisha kwenye kikosi cha kwanza, lakini hali ikawa ni tofauti, pengine akaopt kuanza pia vile vile kuanza vile na mshambuliaji ambaye anamtegemea Prince Dube ambaye yupo out of form.
Jana baada ya mchezo kuna baadhi ya mashabiki ambao walikuwa wanazungumza kwamba basi yawezekana ni muda wa Prince Mpumelelo Dube, ni either aende kwa wazazi kidogo akasalimie ama arudi kule ambako alienda msimu wa mwaka jana kwenda kupata maombi. Hii imekaaje kimichezo zaidi?
Unajua sisi Afrika tuna imani zetu. Tuna vitu ambavyo huwa tunaviamini na inawezekana akarejea. Watu kama watu wanapendekeza arejee kwao, pengine kwenda kusalimia wazee na kupatiwa vitu vile vitatu ambavyo vinaweza vikarejesha fomu yake. Inategemea na imani ya mtu na kile ambacho nakiamini. Lakini kwa Dube pia amekuwa na hiyo kasumba ya kuamini pia vitu ambavyo muda mwingine vipo nje ya macho ya kawaida ya mwanadamu. Tunakumbuka alivyotoka Azam, kuna kipindi aliwahi kuzungumza kwamba alikuwa anapigwa sana misumari na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kama anaamini katika mazingira kama hayo, pengine ni moja pia sababu ambazo zinamfanya ashindwe kujiamini akiwa mchezoni, akiamini kwamba labda pengine anarogwa ama kuna mambo ya kishirikina. Lakini it's football, mpira wa Afrika una changamoto nyingi sana na mambo mengi sana. Kwa hiyo ni yeye sasa mwenyewe na kuamini kile ambacho anakiamini. Kama anaamini katika mambo hayo, aende akatafute suluhisho huko, lakini kama anaamini katika Mwenyezi Mungu kama ilivyokuwa msimu uliopita alipokwenda kuombewa akawekewa mkono kichwani na mchungaji na vitu vingi vikaanza kubadilika kutokea pale, anaweza akaconsider pia kurejea katika njia hizo ili aweze kujipata na kuendeleza karia yake ambayo ilimalizika vizuri msimu uliomalizika.